Talk to the media about how you prepare your team for tomorrow's game against Fountain Gate.
Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side, because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do, because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory.
Maswali kwa mwalimu? Maswali kwa mwalimu? Sawa.
Coach, salam alaikum.
Alexa.
Now this game is a very, very, very tough game. That's why we see Young Africans get everything done.
Every game is a new game. Every game you have to earn, you have to deserve the victory. And you can only deserve the victory if you put the right commitment, the discipline on the field. If you put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished. And this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field, because we want to work hard and deserve the victory. And this is what we will do again.
Swali kwa mwalimu? Coach, playing against the opponents who allow more goals to they allow more goals to them. As we see, they have been scored 27 goals compared to what they score, 24. So they have a deficit of 3 goals. Is it easy to play against them and to ensure that you are going to score more goals against them?
Like I said, we are not looking about what happened in the past and how much they scored or not. Every game we have to take very seriously, and this is what we do. We prepare ourselves, we analyze them, we know exactly how they play. But of course, against us, probably they will go also on a low block and try to hit us on a counter-attacks. And this is where they are also very danger. It's a very, very tough team to play against. But like I said, if we give our best, if we put maximum effort from our side, then we increase the chance that we can win the game. And this is our aim. We know also about our qualities, and this is where we build.
Is there any player who is going to be missed tomorrow, maybe by injuries or other things?
Today we have again a practice, and then after that we will see how the players feel, if somebody has some issues. But this is what we will know after the training sessions today.
Thank you.
Thank you very much.
Wish you all the best tomorrow.
Thank you.
Naam, ni najiandaa kuelekea mchezo kesho dhidi ya Fountain Gate.
Salamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo, salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea katika mazoezi ya mwisho, tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha? Maswali. Bakari, mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwenye safu yake ya ulinzi ameruhusu mabao mengi kulinganisha na yale ambayo amefunga. Mwalimu amezungumza hapa, lakini pia labda kwa upande wa wachezaji hili mmeliona, na kama mmeliona mnajiandaa kiasi gani kwenda kuhakikisha kwamba mnaendeleza Kile ambacho wamekuwa wakifanya kila siku katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC.
Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri, ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na mistake yetu tukizitumia, basi ndio inaweza kutupa ushindi siku ya kesho.
Sawa, swali.
Bakari, ongeza sauti kidogo.
Sawa sawa.
Tunaenda kutreni bila shaka tafsiri sahihi ya wao kuruhusu, wanapenda zaidi kushambulia ama kucheza vizuri. Lakini unacheza na Fountain ambaye pia anapenda kucheza mpira wa chini, lakini pia anapenda kufunguka. Young Africans ukiacha mechi hizi mbili, mlikuwa mna tabia kidogo ya kuruhusu mabao japo mnashinda. Mmejiandaje kesho kukutana na mpinzani ambaye pia anafurahi ama anaenjoy kucheza kwenda mbele ili msiruhusu mabao kama safu ya ulinzi yenu?
Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Ona kampira chini na kampira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.
Bakari, sawa, uliza sasa.
Bakari, mnakutana na timu ambayo ina idadi nzuri ya magoli, kwamba inafunga magoli mengi kwenye kila mechi na wastani wa kushinda goli, lakini ukija ukiangalia kwa hivi karibuni, licha kwamba inafunga, lakini pia imekuwa ikiruhusu magoli. Labda wakati mko mazoezini, ni nini ambacho mnajadili mnapokutana na wapinzani wa namna hii? Ni wazuri kwenye kufunga, lakini pia wamekuwa na mistake wakiruhusu magoli mengi katika ligi kuu.
Sisi tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia masteka hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kuscore magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na sisi ubora wetu uko wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Tunaambia tu mashabiki wetu kwamba kesho tupo nyumbani na mchezo wetu ambao ni wa raundi ya kufunga, raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kuchukua alama tatu tukiwa nyumbani, tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunaambia tu karibuni, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Natakia kila
Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side, because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do, because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory.
Maswali kwa mwalimu? Maswali kwa mwalimu? Sawa.
Coach, salamu alaikum. No doubt this game it was a very, very, very tough game.
Alexa.
That's why we see katika Young Africans schedule
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.